Shetta the Shetta. Ya Baba Kaila. Hey, nampenda lakini sina kitu. Natamani mi anipe mavitu. Hey, nataka nipe kidogo.
Haya watoto, salamu alaikum. Wazima. Haya, mimi niko hapa mbele, naitwa Nurdin Bilali, ila wananijua wengi kwa jina la Shetta au Baba Kaila. Mimi ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Tuko pamoja na watu kutoka Mo Dewji Foundation. Mo Dewji Foundation ni foundation ambayo inajishughulisha na kusaidia vituo vya watoto yatima, walemavu na watu wengi wasiojiweza, especially watoto katika nyanja tofauti tofauti, elimu na basic needs ambazo kama vyakula na vitu vingine ambavyo vina nani. Hii ataelezea zaidi kwa sababu mimi sitokei sana ndani kwenye hiyo foundation. Tuko na mtu wa foundation, yeye ataielezea kwa ufupi kidogo. Lakini pia tuna kampeni yetu inaitwa UnganaNaMo kusaidia. Tunasaidia vituo tofauti tofauti hapa Tanzania. Hiki ni kituo cha pili kuja na tunaendelea na vituo vingine tukitoka hapa, na tumeleta misaada ambayo tunaisambaza kama nilivyowaambia katika vituo tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi sio mwongeaji sana, nitampisha dada kutoka Mo Dewji Foundation na tutampa mama kama ni mlezi na CEO mkurugenzi wa hichi kituo kuzungumza mawili matatu, tutakuwa tumemaliza hapo. Mpo sawa lakini? Haya, dada Catherine.
Jambo, mmefunga? Hongera basi, mtatualika lini kwenye iftari? Wote hawajui. Alright, mi naitwa Catherine Decker, ni mratibu mradi wa Mo Dewji Foundation. Kama Shetta alivyoelezea, leo tumekuja hapa New Life Orphanage. Tumekuja kuwaletea zawadi kidogo. Hii ni part ya kampeni yetu ya UnganaNaMo ambayo tunatafuta vituo mbalimbali Tanzania na tunaenda kuviangalia na kuwapelekea msaada. Hichi kituo kwa kweli mama hata hakututumia message. Kuna mtu alituambia kuhusu hichi kituo. Kwa hiyo kama kuna watu wanajua vituo, please tutumie email kwenye info@modewjifoundation.org. Pia tumia hashtag za UnganaNaMo kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Kingine unaweza pia ukatutag kwenye social media pages Mo Dewji Foundation ambayo ziko Instagram, Twitter pamoja na Facebook pia. Labda niwaambie pia kidogo kuhusu Mo Dewji Foundation. Ni foundation ilianzishwa mwaka 2014 na mkurugenzi mtendaji wa METL Group, Mr. Mohamed Dewji. Ye miaka mingi alikuwa anapenda kutoa misaada. Alianzia nyumbani kwake Singida, akafungua foundation kwa kuwasaidia Watanzania wote. Mambo mengi ambayo tuna deal nayo ni mambo ya afya, elimu na community development. But yeah, hicho ni kifupi kuhusu Mo Dewji Foundation. Kama nilivyosema, tutumie center nyingine au orphanage vingine mbalimbali kwenye hizi hashtag na hizi social media pages. And yeah, asanteni.
Ni dada Catherine. Kwa utaratibu unakuwa unaendelea. Kama nilivyosema hichi ni kituo cha pili.
Tunaendelea na vituo hivi. Mwanzo tulisema ni kama tunafanya kwenye huu mwezi wa Ramadhani, lakini since Mo Dewji ameungana pia, na ndio maana tunasema UnganaNaMo, imekuwa sasa sio mwezi wa Ramadhani peke yake, tutakuwa tunafanya hivi ili hii hali inakuwa inaendelea miezi yote na kipindi chote ambacho tutakuwa pamoja. Pia unaweza kututumia email pia kupitia officialshetta@gmail.com, kutuambia kituo kiko wapi, uko wapi, idadi ya watu, na sisi tutaungana na wewe kuja kusaidia pamoja. Pia tunakaribisha watu aina mbalimbali, makampuni, watu binafsi, kuja kuungana na sisi kwenye kuchangia na ili tuweze kuwafikia au kusaidia jamii kwa pamoja sana. Mama, ningekupa tu muda kidogo, uongee mawili matatu kuhusiana na kituo na kuongea chochote ambacho unataka kukiongea, and then tutakuwa tumemaliza.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Bi Mwanaisha Hamadi Magambo, ni mlezi wa kituo cha watoto yatima yenye mazingira hatarishi. Kituo kinaitwa New Life of Country Home. Kwanza natoa shukrani zangu za dhati ambao kwa watu waliokiona hichi kituo na kujua taratibu zake, kwa kutoa taarifa kwa Mo, UnganaNaMo. Sasa wamekuja kutokana na kupata zile habari kama kuna kituo hapa. Kituo hichi kilianzishwa mwaka 2001, serikali ikitambua, 2006 wakaipa certificate. Baadaye tukaendelea tukapata mfadhili akatujengea jengo hili, na sasa hapa tuna watoto sisi wenyewe tu peke yake tuna watoto 105, na kuna ajali itokea ya moto, watoto wa vikao waliunguliwa, nikachukua watoto 29 nao hapa. Nashukuru na natoa shukrani zangu kwa Mo, UnganaNaMo kukifadhili kuja kukitoa msaada katika kituo hichi. Nasema asanteni, asanteni sana.
Na roza paka shume, wakipata mabwana lazima wawachune. Hey, wenyewe wanaita vigogo, hawajali wakubwa wala wadogo. Basi sidanganye kwa poke, wagenda kukuza kwa vise, mpaka chini unalote lote, ya Mungu kinipa sivoge, nazimika na vyodenso njonjo kilinga kajoketo, mpaka chini na vyodenso na ya Mungu akinipa shikorobo. Sio vesi jabu wala sigara.